Dodoma chaguo letu, Dodoma yetu ile yetu wenyewe wa Tanzania.
Ambapo panastahili kujengwa uwanja mkubwa na wa kisasa na ambao wananchi wa Dodoma na mikoa jirani wataweza kuutumia kikamilifu ni kwenye eneo karibu la uwanja wa Nane Nane. Sasa ujenzi wa uwanja huu nitausimamia mimi mwenyewe, utasimamiwa na wizara yangu, na ninaposema wizara yangu maana yake mimi mwenyewe, ili uwanja huu ukamilike mapema.
Ziara ya mfalme wa Morocco Mohamed wa sita nchini iliyofanyika Oktoba mwaka jana, pamoja na mambo mengine, ilizaa ujenzi wa uwanja mpya wa kisasa utakaochukua mashabiki wasiopungua 90,000 baada ya kukubali ombi la Rais Magufuli. Na hili ni tumaini jipya kwa maendeleo ya soka la Tanzania, Afrika ya Mashariki na Afrika kwa ujumla. Na hili ni eneo ambalo litajengwa uwanja huu Nzuguni, nje kidogo ya mji wa Dodoma, makao makuu ya nchi. Kazi ya kusafisha eneo hili imeshaanza kwa kasi kubwa chini ya ofisi ya mkuu wa mkoa wa Dodoma. Wakazi wa eneo hili wanafurahia ujenzi wa uwanja huu.
Nafurahi sana yani. Tuko karibu na Nzuguni, tunapunguza kwenda mjini huko gharama.
Gharama.
Tumeruhusiwa sasa, sisi tunaona tupate tu kuni jamani. Tukaote mkaa tupunguze gharama ya mikaa.
Kwa sababu hizi zinasafisha tu kwa sababu ili pawe peupe, wakianza kupiga level ionekane safi.
Kwa hiyo nyinyi mnajitolea kung'oa visiki bure kabisa?
Tunajitolea kubeba hivi.
Okay.
Tunajitolea kusafisha, tuwasaidie. Maana huu ni uwanja wetu.
Tunafurahi sana kwa sababu haya ni maendeleo. Kwa hiyo tunafurahi sana kwa uamuzi wa serikali tuna kujenga uwanja huu karibu na kwenye mji wa Dodoma, nasi tutaangalia mipira mikubwa kwenye eneo hili.
Yani kupata kiwanja kikubwa cha kimataifa Dodoma. Na tunajivunia Dodoma yetu maana ni makao makuu ya nchi. Tunafurahi sana.
Je, wakazi wa Dodoma wapo tayari kupokea ujio wa ujenzi wa uwanja mkubwa ambao ni mkubwa kuliko uwanja uliopo sasa jijini Dar es Salaam, kwani utachukua watazamaji 90,000?
Mimi kwa ujumla kwa Tanzania kwa kweli ninavyojua ni wapenzi wakubwa sana wa mpira miguu. Watausapoti huu uwanja na serikali na imani inatengeneza pale, wala sio tatizo. Hii sera hii toka Mwalimu Nyerere alikuwa ameianzisha, nchi nzima tuna viwanja hapa. Hii jamhuri imejengwa kwa sera ya Mwalimu Nyerere ya kupenda mpira. Kazi kubwa ni ile utunzaji, tutavitunza viwe sawasawa na tuendeleze huu upenzi wa michezo wa mpira.
Tunashukuru kwa kupokea uwanja, lakini je, na sisi tunajipanga vipi kama viongozi wa mpira? Kama tutakuwa hatutengenezi timu zetu, timu nzuri, tukawa na sisi tunacheza kwenye ligi, itakuwa haina faida. Lakini uwanja tunashukuru kwamba umeletwa Dodoma, unaweza ukafanya kazi nyingi. Lakini sisi viongozi wa mpira kama tusiposhikamana na tukaamua kweli kuziendeza timu yetu, maana mfano ni mdogo, timu ya CDA imeshuka daraja, ilikuwa daraja la kwanza, tulikuwa na timu mbili, Polisi na CDA. Moja imeshuka, ni kwa uzembe wa sisi wenyewe viongozi. Imebaki moja, Polisi. Je, Polisi nayo sikuangalia itashuka, kwa sababu sidhani kama tunaisaidia kwa kiwango kinachotakiwa ili hiyo Polisi na yenyewe ibaki kwenye daraja hilo na hiyo au ifanye zaidi vizuri.
Huu ni utaratibu mzuri, ndio kwa jambo zuri, kwa sababu na yeye ameamua ni serikali, ni makao makuu ya serikali kwa Dodoma, ni vizuri sana na hata kwa ni bora zaidi.
Ujio wake nadhani utakuwa mzuri kwa sababu utafungua fursa nyingi. Fursa nyingi sana. Kwanza watapatikana mafundi kutoka hapa hapa Dodoma, watapatikana wasaidizi, watapatikana watu wengi sana kutokana na huo uwanja unakuja Dodoma.
Tumepokea vizuri, tumefurahia. Ili isipokuwa na sisi na sasa sisi Dodoma tujitahidi kutafuta vipaji vya watoto wetu, vizazi vyetu viweze kushiriki, waweze kuchaguliwa, waunde timu nzuri ya Dodoma na sisi tuwe kama wapinzani kama vile Singida.
Mtaalamu wa uchumi Abubakar Ndwata anazungumzia fursa zitakazopatikana baada ya kukamilika kwa uwanja huo.
Kuwa na fedha nyingi kwenye uchumi wa Dodoma, maanake na ajira nazo sasa, Watu wanaajiriwa kwa wingi. Kwanza kutakuwa na namna mbili za ajira. Kuna watu wataajiriwa kwenye ujenzi wenyewe. Nafikiri umeona eneo kubwa karibu eka 300. Watu pale watafanya kwa wakati wa ujenzi kuna ajira, baada ya ujenzi kuna ajira. Kwa hiyo kushakuwa na ajira, watu wanakuwa na purchasing power. Watu yani uwezo wa kununua, watakuja kununua vitu, yani ni kama vile njaa sasa tunaisukuma pembeni. Na utaona sasa Hiyo ni infrastructure, labda si infrastructure kwa Kiswahili, ni kama miundombinu fulani. Yaani kutakuwa na jengo kubwa lile liuwanja. Kwa hiyo nalo litavutia pia majengo mengine. Sasa watu watataka kujenga mahoteli pengine karibu na hapo uwanjani. Watajenga vitu vingine vya kutoa huduma. Wachezaji wakija lazima walale hotelini, si ndio? Kukiwa na hoteli lazima kutakuwa na watu wakuja kuwaona hao wachezaji pengine kuja kucheza. Kwa hiyo kutakuwa kuna big multiplier effect yani. Yaani uwanja unafunguka sasa na fursa nyingine nyingi.
Je, mamlaka zinazohusika na maendeleo ya soka mkoani Dodoma pamoja na manispaa ya Dodoma wamejipangaje na ujio wa ujenzi wa uwanja huo?
Kama chama kwa kweli tulipokea lile tamko la Mheshimiwa Rais kwa kweli kwa furaha kubwa. Tuliona hiyo ni fursa ambayo tumeipata, ambayo tukiitumia vizuri inaweza ikawa ni msaada katika kutatua changamoto zetu mbalimbali za kisoka. Tunajua sisi kama mkoa kwa sasa hatuna timu ligi kuu, lakini sasa tuone kwamba ujio wa uwanja ule kwamba unakwenda kuwa ni chachu ya kuhakikisha kwamba na sisi tunapigana kuhakikisha kwamba tunakwenda kupata mafanikio na kesho na kesho kutwa kupata timu ligi kuu ambayo tutakwenda kuutumia sasa ule uwanja, kwa sababu kuwepo kwa ule uwanja na sisi kukosa timu katika ligi kuu inakuwa ni kitu ambacho kinatia aibu. Kwa hiyo sisi kama chama kwa kushirikiana na wadau mbalimbali tayari tumeanza mikakati ya chini chini kwa chini kuhakikisha tunaleta nguvu zetu za pamoja ili kuhakikisha kwamba tunapata wawakilishi katika ligi kuu hapo mwakani.
Lakini sisi tunashukuru kauli ya rais kusema kwamba tujenge Nane Nane. Hapa ni katikati, watu hawatafanya safari ndefu ya kwenda kutizama mpira. Kwa hiyo itakuwa wewe ujiandae tu na hela yako na daladala kidogo, haizidi hata 1000 kwenda na kurudi, umeshaenda kulipa mpira kiingilio cha mpira wako, watu watauona mpira.
Ujenzi wa uwanja ndio umeshaanza. Vilabu, wachezaji na viongozi wa vyama, mashabiki wa soka mkoani Dodoma na Tanzania kwa ujumla, tuchangamkie fursa hii kwa maendeleo yetu na taifa kwa ujumla.
Dodoma, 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 Dodoma.